Ndugu watazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart, leo tumemtembelea mfugaji bora wa kuku aina ya kuchi. Huyu mfugaji anafuga hawa kuku, yuko Dodoma. Kwa hiyo basi, kwa sababu ya uhitaji na upekee wa hawa kuku aina ya kuchi, tumeona tumtafute ili aweze kutuelezea kwa kina ufugaji wa hawa kuku aina ya kuchi. Ndugu mfugaji, karibu sana uweze kutuambia. Kwanza wewe unaitwa nani?
Sawa sawa. Kwa majina naitwa Yohana Josefu Yindi, mfugaji wa kuchi, ambao ufugaji wangu huu nimeuanza tangu 2017. Na ni ufugaji ambao kwa kweli ni mzuri, nimeufurahia na ndio maana naendelea nao, na pia ninawashawishi vijana wenzangu wajaribu kufanya ufugaji huu. Ni ufugaji ambao kwa upande mwingine wanaweza wakaona kwamba ni una gharama kubwa sana katika kufanya, lakini ufugaji ambao una faida kubwa sana kiujumla.
Sawa ndugu Bwana Hindi, kwa kuanzisha huu ufugaji wa kuku aina ya kuchi. Kuku aina ya kuchi ni kuku wadimu sana hapa Tanzania. Wewe uliwapataje?
Kwa mara ya kwanza kuchi nilinunua sehemu moja Geita inaitwa Runzewe. Nakumbuka yule mzee aliniuzia wale kuchi, lakini kutokana na kutokuwa na ufahamu wa kuchi nilichukua kuchi chotara. Na kisha baadaye nikawa nimejiunga na grupu fulani za WhatsApp za East Africa, wakanipa elimu kuhusiana na kuchi, kuchi anatakiwa aweje, wakanipa na sifa zake. Nikaanza kutafuta kuchi, nikaenda nikanunua kuchi sehemu moja Tabora inaitwa Kaliua. Pale ndipo nilipojipatia kuchi original. Na pia nilifuatilia mbegu zingine Dar es Salaam pamoja na Zanzibari, nikawa nimeboresha shamba langu la kuchi mpaka leo hii ninao kuku wa namna hii.
Sawa sawa ndugu Bwana Hindi, kwa kweli ni jambo la kuvutia sana kwa kuwa na kuku kuchi. Na kama ulivyosema kwamba mwanzoni ulinunua kuku chotara, lakini kwa sasa hivi una kuchi wenyewe haujachanganya. Sasa labda nikuulize, upekee wa hawa kuku ni nini?
Upekee wake wa kwanza ni muonekano. Muonekano wa kuchi ni tofauti kabisa na kuku wengine, na huo ndio upekee wa kwanza. Na kitu kingine tukija katika swala la nyama, kuchi ana nyama nyingi sana. Jinsi tunavyomwangalia umbile lake, manyoya yake ni kidogo sana, sehemu kubwa ni nyama. Huo ndio upekee ambao wanao kuchi. Tukija katika eneo lingine la upekee ni katika matumizi. Unaona, kuchi ni kuku ambaye anaweza kutumika katika kupiganisha, watu wanajipatia kipato. Huwezi ukamtumia kuku wa kienyeji wa kawaida akapigana kwa muda mrefu kama ilivyo kuchi. Huo ndio upekee.
Sawa kabisa Bwana Hindi kwa maelezo hayo, lakini tunaona hawa kuku wengi ulionao shambani ni hawa midomo mifupi na wengine ni midomo iliyo inama kwenda chini, ambao upekee wakoje hao au wanaitwaje?
Kwanza kabisa hawa ni kuku pekee ambao wanapendwa. Kuchi mdomo wa kasuku ni kuku pekee ambao wafugaji wengi sana wanawapenda kwa sababu ya gharama zake, kwa sababu unapomuuza mdomo wa kasuku mmoja ni sawa na labda umeuza wale wa mdomo mfupi karibia wawili au watatu. Unaona? Kwa hiyo hapa na mimi nimeweka hizo nani mbili kwa sababu kuna wapo ambao wanahitaji kuku wa mdomo wa kasuku, wale wataangalia kutokana na gharama yake anachukua, lakini kuna mwingine anahitaji kuchi lakini mdomo mfupi, labda naye anapenda mdomo mfupi, pia tunamuuzia kutokana pia na uhitaji wake. Kwa hiyo hapa nimejaribu kuangalia wale ambao wanahitaji aina hii wapate, na wanahitaji mdomo mfupi pia wapate.
Hayo ni mambo mazuri sana kwa sababu hata sisi Mkulima Smart mara nyingi tunapata simu nyingi watu wakiwa wanahitaji kuchi mdomo mfupi.
Sawa sawa.
Sasa Bwana Hindi, jambo lingine, we hawa kuku wako unawalisha nini?
Ya kuku wangu chakula kikubwa ambacho wanatumia mahindi, wanatumia mtama na pumba kiasi. Pamoja na nanunua pia, kwa mfano kwa upande wa vifaranga wanapokuwa wana umri wa siku moja mpaka mwezi mmoja, huwa nawanunulia starter. Wanatumia starter hizi za broiler kwa ajili ya kuwasaidia katika ukuaji wa haraka.
Unaona? Lakini wakifikia umri wa miezi 2, miezi 3, watatumia mtama, watatumia uwele pamoja na mahindi yaliyobarazwa. Lakini wakifikia umri mkubwa kama hivi, pale wanatumia mahindi pamoja na mtama tu bila shida.
Kwa hiyo kwa maana hiyo hawa ni kuku wa kawaida wa kienyeji.
Hawa ni kuku wa kienyeji kabisa, wa asili kabisa, isipokuwa hawa ni kuku ambao tunavyosema kwamba walitokea nchi za wenzetu, walikuja enzi zile za ukoloni.
Kwa hiyo
Unaona, walitoka India, kuna wengine walitoka Pakistani.
sawa. Na labda jambo lingine tu, kuku anashambuliwa sana na magonjwa, kuna kideri, mdondo. Wewe hao kuku wako huwa unawapa chanjo na chanjo zipi?
Ya kutokana na kuku wangu kuwa wa gharama kubwa sana, ninahakikisha kuwa nimewachanja na wapa chanjo ya Newcastle ambao ni kideri pamoja na chanjo ya ndui ili kuhakikisha usalama wa afya zao.
Ni sawa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hawa kuku kama unavyowaona wanahitaji chanjo kama kuku walivyo kuku wengine ili kuzuia mashambulizi ya magonjwa. Na pia katika matembezi yetu bandani kwa ndugu Bwana Hindi, usafi. Hawa kuku wanahitaji sana usafi, vyombo viwe safi, chakula kiwe kikavu ili uweze kuzuia magonjwa. Labda swali lingine, je, mtu akiwa anahitaji hawa kuku anapata kwa umri gani?
Ya kuku wetu wanapatikana kuanzia umri wa mwezi mmoja, miezi 2 na kuendelea. Hata kuku mkubwa pia akimhitaji anapata kwa bei nzuri kabisa. Cha zaidi watupigie kupitia hizo namba za simu ambazo zinaonekana mahali hapo ili tuweze kuwapa taarifa zaidi kuhusiana na upatikanaji wa hao kuku.
Sasa tunakushukuru sana Bwana Hindi kwa maelezo hayo na hongera sana kwa ufugaji bora wa kuku aina ya kuchi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na mimi na uhakika sasa watazamaji, kiu yenu nadhani imefikia mwisho. Kama unahitaji kuku hawa aina ya kuchi, basi utaweza kuwapata Dodoma kwa mfugaji mwenzetu anaitwa Bwana Hindi. Kwa hiyo tunakutakia siku njema na karibuni sana Mkulima Smart Initiatives. Asante sana.
Asante sana, asante sana Bwana Mkulima Smart.
Asante, karibu.
Karibuni tena.
Asante.
Sawa sawa.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.